Naam, habari za jioni mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni leo hii. Moja kwa moja tuanzie pale nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba nchi hiyo imekataa kabisa kusitisha mapigano na kundi la Hezbollah. Waziri wa fedha wa Israeli ambaye anaegemea mlengo mkali wa kulia amelipinga na kulikataa kabisa pendekezo la kusitisha mapigano kati ya Israeli pamoja na Lebanoni kwa siku 21. Kupitia ujumbe muhimu katika serikali ya mseto ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, amelipinga pendekezo hilo akisisitiza kwamba kuendeleza vita dhidi ya Hezbollah ndio njia pekee ambayo inapaswa kufuatwa na Israeli ili kusambaratisha kabisa kundi hilo. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa hapo siku ya jana kwamba nchi ya Lebanoni inatumbukia kuzimu, alipobainisha kwamba siku ya Jumatatu ilikuwa ni siku ambayo kizazi cha Lebanoni kilishuhudia umwagaji mkubwa kabisa wa damu. Kiongozi huyo ametoa mwito wa kuendelezwa juhudi za kumaliza uhasama kati ya Israeli pamoja na kundi la Hezbollah. Ninaliomba baraza hili kufanya kazi bila kuchoka ili kuzima moto huu. Pande zote ni lazima zikubali mara moja kusitisha uhasama na kuchukua hatua halisi kuelekea katika utekelezaji kamili wa maazimio ya 1559 na 1701. Raia lazima walindwe na miundombinu ya kiraia haipaswi kulengwa. Marekani, Umoja wa Ulaya pamoja na washirika wengine yakiwemo mataifa kadhaa ya Kiarabu yametoa mwito wa pamoja kabisa kusitisha mapigano kwa siku hizo 21 nchini Lebanoni baada ya mashambulizi ya anga ya Israeli dhidi ya kundi hilo la Hezbollah kusababisha vifo vya mamia ya watu nchini Lebanoni, huku maelfu wengine wakilazimika kuyahama makazi yao wiki hii. Wito wa kusitishwa mapigano kwa wiki tatu umetolewa saa chache tu baada ya mkuu wa jeshi la Israeli Luteni Haiz siku ya Jumatano kuambia wanajeshi wa Israeli wajiandae kwa sababu kuna uwezekano wa Israeli kufanya mashambulizi ardhini dhidi ya kundi la wanamgambo wa Hezbollah. Leo hii Alhamisi, jeshi la Israeli limechapisha video ambayo inaonyesha mashambulizi yake ya usiku kucha dhidi ya maeneo ambayo yalilenga ya Hezbollah. IDF imesema katika taarifa yake kwamba imeshambulia takribani maeneo 75 ya Hezbollah katika eneo la Dekale kusini mwa Lebanoni. Katari, mpatanishi katika vita vya Gaza, imesema kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mazungumzo ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza pamoja na msukumo wa kimataifa wa kusitishwa mara moja kwa mapigano kati ya Hezbollah nchini Lebanoni pamoja na Israeli. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema vita vya Gaza vitaendelea hadi malengo yao yote ya Israeli yatimie katika vita hivyo. Mpenzi mtazamaji, tutoke Mashariki ya Kati huko twende tukaangalia ambayo yanaendelea kule Ulaya Mashariki, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi pia na yenyewe imefanya mashambulizi nchini Ukraine usiku kucha. Vikosi vya Ukraine vimedungua droni 66 pamoja na makombora 4 ambayo yalivurumushwa na Urusi katika mashambulizi ya usiku kucha. Miundombinu ya raia ikiwemo ile ya nishati imeshambuliwa pia na kusababisha maeneo kadhaa kusalia gizani. Jeshi la Ukraine limesema vikosi vya Urusi vimevurumisha droni 78 zilizotengenezwa nchini Irani pamoja na makombora 6 katika maeneo mbalimbali nchini humo kwenye mashambulizi yake ya usiku kucha. Katika mashambulizi hayo, Ukraine ilifanikiwa kudungua droni 66 pamoja na makombora 4. Waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine kupitia mitandao ya kijamii ameongeza kwamba kufuatia mashambulizi hayo, mwanamke mmoja aliuawa katika mji wa Odessa huku watu wengine 8 wakijeruhiwa katika mashambulio ya bomu ya kutegwa. Ndege kadhaa zimeharibiwa katika mji mkuu wa Kiev ambapo takribani magari 20 pamoja na miundombinu ya raia ikiwemo mabomba ya gesi yameharibiwa vibaya. Shirika la umeme la Ukraine limesema kwamba maeneo kadhaa ya nchi yamesalia bila umeme kufuatia mashambulizi hayo ya usiku kucha kutoka katika vikosi vya Urusi. Mmoja wa wakazi katika eneo la Zaporizhzhia amesema kwamba walisikia sauti kubwa za milipuko karibu na makazi yao. Mwanzo kulikuwa na mlipuko mmoja mkubwa. Mbwa wetu anaogopa mlipuko, hivyo anakwambia nilimkimbilia.
Aliongeza kuwa lau kama asingewahi mapema asingeokoa mali yoyote baada ya mashambulizi kwenye nyumba yake. Mgongo wangu ulitapakaa damu na ulikuwa unauma, lakini nilipata tena fahamu na kuanza kutambaa, aliongeza. Mapema siku leo asubuhi, jeshi la anga la Ukraine limesema kwamba limerekodi kuvurumishwa kwa makombora kadhaa bila kutoa maelezo zaidi. Katika upande wake, jeshi la Urusi katika taarifa yake mapema leo hii limesema kwamba limeuteka mji wa Ukats ulioko mashariki mwa Donetsk, ikiwa ni ushindi wake wa karibu zaidi katika mkururo wa mafanikio yake kwenye uwanja wa vita. Katika jitihada zake za kutafuta uungwaji mkono wa kimataifa kutoka kwa washirika wake wa karibu, Rais wa Ukraine Zelensky anatarajiwa kukutana na Rais wa Marekani Joe Biden pamoja na makamu wake Kamala Harris ili kuwasilisha kile ambacho anakiita ni mpango wake wa ushindi wa vita hivyo. Ziara ya Zelensky katika ikulu ya Marekani leo hii inatazamiwa kuangazia usakaji wa uungwaji mkono zaidi wa Marekani, ingawa haijabainika ikiwa Washington itaridhia kwa Kiev kutumia makombora ya masafa marefu yaliyotengenezwa na Marekani hadi nchini Urusi. Mgombea wa urais kupitia chama cha Republican Donald Trump, ambaye anapambana na Kamala Harris wa Democrat, alimshutumu kwa mara nyingine rais huyo Zelensky kwa kukataa kufanya makubaliano na Moscow, akihoji juu ya Marekani kutoa mabilioni ya dola kwa Kiev. Katika mkutano wa hadhara katika Umoja wa Mataifa hapo siku ya jana, Rais Biden aliamuru Rais Zelensky kwamba anaelekeza kuongezwa kwa msaada wa kiusalama pamoja na ulinzi utatangazwa leo hii baadaye. Mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie taarifa nyingine kule nchini Pakistani ambapo tunaambiwa kwamba watu 25 wameuawa kwenye mapigano nchini Pakistani. Watu wapatao 25 wameuliwa kufuatia siku kadhaa za makabiliano makali kati ya waumini Waislamu wa madhehebu ya Shia pamoja na Suni ambao walijihami pamoja na silaha kuhusiana na mgogoro wa ardhi kaskazini magharibi mwa Pakistani. Mapigano hayo yalianza mwishoni mwa juma lililopita katika wilaya ya Kurram, mkoa wa kaskazini magharibi mwa Pakistani ambao unapakana na Afghanistani, yaliendelea mpaka jana Jumatano. Maafisa wanasema kwamba watu kadhaa kutoka katika pande zote mbili wamejeruhiwa tangu siku ya Jumamosi iliyopita. Msemaji wa serikali katika jimbo la Al-Sheba RSF amesema kwamba mamlaka ya kusaidia wazee pamoja na makabila wanajaribu kutuliza hali ya wasiwasi katika pande zote zimekubali kufanya mazungumzo ya amani kufuatia mazungumzo ambayo yanafanyika katika eneo hilo. Maafisa wanasema kwamba watu kadhaa kutoka katika pande zote mbili wamejeruhiwa tangu siku ya Jumamosi iliyopita. Msemaji wa serikali katika jimbo la Al-Sheba RSF amesema kwamba mamlaka ya kusaidia wazee pamoja na makabila wanajaribu kutuliza hali ya wasiwasi katika pande zote zimekubali kufanya mazungumzo ya amani kufuatia mazungumzo ambayo yanafanyika katika eneo hilo.